Kwa majina naitwa Mwalimu Selemani Matias Kagege. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali Oasis inayopatikana Yombo Makangalawe. Shule hii ilianzishwa nao mwaka 2010, wakati huo ikiwa na walimu wawili, mpishi mmoja, dereva mmoja na mlinzi pia mmoja. Pia siku ya leo ambayo ni tarehe 28 mwezi wa pili tumepokea ugeni. Ugeni huu uliotembelea leo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Lengo kubwa la wageni hao waliotembelea siku hii ya leo ilikuwa ni kuja kuelimisha watoto kuhusiana na masuala zima ya kujitambua, namna gani watoto wataweza kufikia malengo yao, sababu tunajua saizi ulimwengu tayari saizi unaendesha kwa mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo mtoto kwa wakati ule, kulingana na stage ambayo yeye anakuwa amefikia, inabidi yeye awe anasoma huku akiwa anajua malengo yake ni yapi, hata baada ya miaka miwili, mitatu, minne, hata baada ya kuhitimu masomo yake. Kwa hilo hapo aliotaja wanataka kuwa madaktari, wengine walitaja wanataka kuwa wanajeshi, lakini pia wengine walitaja wanataka kuja kuwa wachezaji wakubwa. Sio hivyo tu, wengine walitaja wanataka kuwa wafanyabiashara, wengine kuja kuwa wakulima. Lakini namna gani mtoto anaweza akafikia ndoto zake hizi? Lakini pia nichukue nafasi kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, imekuwa ni sikivu na imekuwa zaidi ikisisitiza mabadiliko ya mtaala huu mpya ambao lengo lake mahususi ni kumwezesha mtoto kipindi kile anapomaliza kuwa na uwezo wa kujitegemea, sio hata tu wa kutegemea tu, hata ye mwenyewe kuwa na uwezo wa kuwa anaweza akaajirika, yani kupata hata ajira, nafasi katika kampuni, taasisi mbalimbali. Kwa hiyo pia lazima kuwa kuna utaratibu ambao ni mzuri. Kwa hiyo namaanisha kwamba mfano naweza nikachukulia utendaji wetu wa kazi siku ya Jumatatu, tangu tunapoingia hapa shuleni kuanzia saa 12:30. Hatua ya kwanza tunaanza na masomo ya muda wa ziada ambao tunasema ni remedial kwa darasa la 4 pamoja na darasa la 7. Wataanza kipindi cha kwanza ambao ni saa 12:30 hadi kufikia saa 1:30. Baada ya hapo tuna kipindi kifupi hapo tunaita speed tests, ambao speed test hiyo kwa siku ya Jumatatu hiyo ni kwa madarasa yote yale ya mitihani na sio ya mitihani, ni speed test ambayo ni somo la hisabati. Na hiyo speed test inafanya ni nusu saa tu, ambao ni maswali 15. Mtoto anafanya ndani ya nusu saa, amekwisha kumaliza. Baada ya hapo saa 2 kamili kulingana na taratibu za mwongozo wa taasisi ya elimu tunaanza vipindi saa 2 kamili asubuhi kama kawaida. Baada ya hapo mapumziko saa 4. Baada ya hapo saa 4:30 watoto wanarudi darasani. Baada ya hapo chakula cha mchana watoto wanaenda kula saa 6:30. Baada ya hapo wanarudi darasani, tunatoka saa 9 na saa 9 kamili. Baada ya hapo wale wanafunzi la 4 pia na la 7 watabaki kwa muda tena wa ziada wa jioni kuanzia saa 9 pale kamili hadi kufikia saa 11 kamili jioni. Baada ya hapo watoto wataruhusiwa kurudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine siku inayofuata. Kwa hiyo taratibu ziko vizuri na hazina shida na changamoto zozote, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo karibuni sana wazazi, hakuna shida, tuko pamoja na nyinyi, ndio maana tunaleta nafasi hii kwenu nyinyi, angalau mtuangalie namna mnaweza mkatufikia sisi ili kuwapa huduma watoto wenu.
Habari, kwa majina ninaitwa Haleluya Benjamin. Mimi ni mwanzilishi wa platform au jukwaa linaloitwa Tanzania Youth Panel, na leo tumepata nafasi ya kuwa hapa shuleni kwa maana ya shule ya Oasis English Medium Primary School, na tunashukuru kwanza kwa mapokezi na yote ambayo tumeweza kufanikiwa kuzungumza na watoto, na tumefanikiwa kuzungumza nao kwanza kwa habari ya kujitambua katika tasnia ya elimu au taasisi ya elimu, kwa sababu wako hapo, na tumezungumza nao pia kwa habari ya kutambua maono yao na vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikawavusha wao kufika katika Ndoto zao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mapokezi na tunashukuru kwa sababu ya muda ambao tumeweza kuupata, tumezungumza nao na imekuwa ni njema kwetu. Mwendelezo wa jukwaa hili, tunaendelea kutoa elimu kwanza katika eneo la shule, tutoe mashuleni, lakini pia tutakuwa tuna jukwaa la pamoja la kukutanisha vijana wote sasa kuzungumza na kupeana pia mrejesho kwamba katika shule ambazo tayari tumezifanya kwenye kota ya kwanza, wapi ambapo tumefanikiwa, wapi ambapo tunatakiwa tuongeze bidii na juhudi ili kuweza kukamilisha azma yetu. Kwa hiyo tunaendelea katika shule zingine, lakini kitu cha msingi ni kuendelea tu kuwekeza kwa vijana, kwa watoto zaidi ili kuendelea kuwa na kizazi ambacho ni bora. Pia katika huduma ambayo tunaifanya ya kutoa elimu kwa jamii, kama kuna shule, kuna wakuu wa shule ambao wanaweza wakatamani tufike katika shule zao, sisi tunapatikana na nambari yetu ya simu ambayo unaweza kutufikia moja kwa moja ni 0748 238 532. Ukifanya hivyo utatupata, sisi tutafika na tutatoa elimu kwa jamii ambayo ipo, kama ni shule, kama ni vituo, basi sisi tunapatikana kabisa.
Naitwa John Steven Msome, ni moja kati ya panelist wa Tanzania Youth Panel. Yes, leo tulikuwa hapa shule ya Oasis English Medium Primary School. Kwa sisi kama jukwaa la vijana tunatambua umuhimu wa kuwa na taifa la vijana ambao ni productive, na ndio maana tumeona tuanze na kizazi hiki cha chini kabisa, shule ya msingi, na leo tulifanikiwa kuongea nao juu ya mambo ya nidhamu. Kama wanahitaji kufikia ndoto zao lazima wawe wana nidhamu kubwa katika yale ambayo wanayafanya, na kila mtu anapaswa kuamini katika kile anachokifanya ili aweze kufanikisha maono yake. Sisi hatutaishia hapa na
Naitwa Hansi Macha, ni moja ya panelisti hapa Tanzania Youth Panel, na leo tulipata na wasaa wa kufika hapa shule ya Oasis English Medium School, na leo nilipata nafasi ya kuzungumza na watoto ambao wanasoma hapa kwa level mbalimbali kuanzia darasa la 4, la 5 na 6, lakini kikubwa tumewaelekeza na kuwafundisha ni umuhimu wa elimu na kwa namna gani elimu inaweza kufikia kwenye ndoto zao. So kwa kama wanafunzi wanatakiwa kujibidisha katika masomo, lakini pia kuendelea kufocus na ndoto zao ambazo wanazo kichwani kwao. So hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo tumefundisha leo, na ilikuwa siku nzuri sana na tunamshukuru Mungu kwa kumaliza salama.
Naitwa Kemi Yahya, ninasoma katika shule ya Oasis English Medium School. Ninasoma darasa la sita. Leo wageni wamekuja kututembelea na somo lao lilikuwa linafurahisha sana na nilikuwa nimelipenda. Ndoto yangu mimi ni kuwa daktari. Nitapambana ili kuwa daktari, nitasoma kwa bidii sana. Asante.
Yangu naitwa Christian Gilbert Masawe, nasoma shule ya Oasis English Medium School, nipo darasa la 4. Somo la leo nimelifurahia sana, nimejifunza mambo mengi na nimejifunza niwe na heshima. Asante.